Nadhani hii ni sehemu ya wazi kabisa Aviola. Sidhani kama utakuwa na wasiwasi tena. Naomba tukae kwenye kochi tuzungumze.
Tuzungumze nini tena Guram? Mimi nimesamehe yote yale yaliyotokea. Naomba tu mnipe ruhusa niondoke.
Come on baby girl. Njoo kae tuongee bana.
Sawa.
Okay, karibu tukae.
Asante sana Guram, nimekaribia. Haya jemedali wangu, imekuwaje ukafukuzwa kazi kwenye kampuni? Na umefanya kazi kwenye ile kampuni miaka 10, sijawahi kusikia changamoto yoyote ile kuhusiana na wewe. Leo imekuwaje baba yangu? Na unarudi hapa unaniambia eti wamekusingizia umebaka. Imekuwaje wakusingizie? Yaani unasingiziwaje kwamba umebaka wewe mwanaume? Katika mazingira gani? Kama sio mbakaji kweli wewe. Wewe umekuwa mbakaji eti eh? Mie si mlambungo mke wangu. Hata siku moja sijawahi kufikiria kufanya tukio kama hilo. Sijawahi mie hiyo mbungo sijala. Mbungo ya yule dada wala sijui mbungo yake ni nini. Basi tu ni kusingiziwa. Amini hivyo mke wangu, ni kusingiziwa. Mbungo mie sijala. Halafu uzuri wake huu mkasa mie naujua mwanzo mwisho, kwa sababu nilikuwa papa tu papa na bosi Guram. Najua kila kitu kilichotokea. Naweza kukusimulia mke wangu. Ndo nipo hapa na kusikiliza, unisimulie imekuwaje. Ilikuwa ni jana hiyo mbungo. Kama kawaida yangu, kazi yangu ya ubodyguard kuhakikisha bosi Guram anakuwa salama kila chocho anayopita. Niliongozana naye hadi baa. Tulivyofika pale tukakutana na binti mmoja anaitwa Bonge la Dada. Sidhani kama unamfahamu huyo.
Bonge la Dada ni maarufu, hakuna asiyemfahamu hapa. Wewe endelea kusimulia.
Basi sasa huyo Bonge la Dada hucheza huyo. Kazi yake ni kucheza tu jukwani. Sasa katika kucheza kule, kiuno chake chatotiola katika hali isiyokuwa ya kawaida. Chatotiola kushoto, chatotiola kulia, anaisongea kwa kati hivi. Kiuno chake lege lege. Yule binti kanyimwa mifupa katika kiuno chake.
Ndo kambaka sasa.
Hapana, si hivyo. Hiyo si kazi yangu Mwantumu. Kazi yangu mie ilikuwa ni ulinzi tu, kumlinda yule bosi wangu Guram asipate madhara pale. Sasa katika kucheza kule kwa madingo na kulegeza kiuno, bosi wangu kamuona. Alivyomuona yule akamtamani, ndo akamuita bosi wa ile baa, akaongea naye akasema, huyu binti mie namtaka. Basi kutokana na pesa alizokuwa nazo, tamaa za mali na nini, yule bosi wa baa akakubali, akasema, bonge la dada, utaondoka na bosi Gulam. Sasa changamoto ndo imeanzia hapo.
Changamoto gani? Ina maana mlivyoondoka pale ndo ukaenda kumbaka sasa?
Hapana, hiyo si kazi yangu. Tumeondoka naye yule binti hadi kwenye kampuni ya bosi Gulam. Sasa sijui bosi Gulam kashindwa kutia swaga, yule binti kamkataa, akamtia katika chumba cha maficho. Ndipo akaniita mie, akaniambia, mlinde huyu binti, hakikisha huyu binti hapa ndani hatoki hadi nitakaporudi. Sasa mie katika kukaa mule ndani na yule binti, binti akawa anahitaji nimfungulie mlango aondoke, hataki kukaa mule ndani. Mie nikakataa, nikamwambia siwezi kukufungulia mlango. Ndipo akaniambia kwamba nisipofungua mlango atatia kelele kwamba mie nala mbung'o. Na ni kweli mie niligoma kufungua mlango, kati ya kelele kwamba nala mbung'o. Hiyo ndo sababu hiyo, mke wangu, wala mie mbung'o sijala yenyewe hiyo.
Ndo nilikuwa nataka nishangae mume wangu kwicho kwa miuno ile ninayokupa, mapenzi ya kitanga hole hole, inakuwaje uende ukabake, uende ukarubuni binti wa watu? Ni swala ambalo nilikuwa nalifikiria hapa, sipati majibu ya haraka haraka. Kumbe ilikuwa hivyo. Sasa kwa nini hukumfungulia mlango tu aondoke? Hapo sasa ndo ningekuwa najitafutia matatizo makubwa. Kwa jinsi yule bosi Guram anavyompenda yule binti, ningesubutu kumfungulia mlango akaondoka, mie risasi za kichwa, ningekula risasi za kichwa. Ni bora tu nilivyokaza, kama nimefukuzwa kazi shara itala, Mwenyezi Mungu kajua.
Mimi kwa upande wangu sijaridhika. Sijaridhika kabisa kwa ufala huo alokufanyia. Lazima niseme na bonge la dada. Zumbe, huyo ni mwanangu Shemtoi eh?
Hapana, wala si Shemtoi. Huyu kijana siku hizi ana trend sana huyu.
Anaitwa Dogorema, ana trendi kweli kweli. Kila nikisukuma hivi katika mitandao ya kijamii ni yeye tu, Dogorema, Dogorema, Dogorema. Kila mtu anamsifia yeye katika uimbaji wake na namna anavyocheza.
Mwanangu Shemtoi siku hizi kapunguza makali ya usanii kabisa. Wakati zamani wao ndo walikuwa kinara. Yaani hakuna mtu utakayemuuliza hapa kuhusu new generation akashindwa kumtaja Shemtoi ama Kitundu. Lakini saizi wanashindwa hadi na huyo Dogorema jamani. Imekuwaje mwanangu? Amekuwa mzembe kiasi gani? Au sanaa imemshinda?
Hapana mke wangu, Shemtoi mwanangu namjua vizuri, anapenda sana sanaa yule. Anapenda sanaa kuliko kitu chochote kile. Itakuwa ni nyota tu. Halafu pia huyu kijana Dogorema husapotiwa huyu na huyu bwana anaitwa influencer, bwana mmoja mwenye kitambi kama mzigo wa ndimu. Huyu anamsapoti vikubwa, ndio maana kijana huyu Dogorema ana trend huko. Bana, kila nikipitia katika Instagram naona tu Dogorema, Dogorema. Mwanangu Shemtoi kafifia kabisa, hata simuoni tena humu.
Ndo tafute namna ya kumsaidia, umsafishe nyota au umtafutie mtu amsaidie, ampromoti kama anavyopromotiwa huyo Dogorema.
Kwanza chapati na maharage unakula? Bro, mimi nakula chochote kile, siwezi kuchagua chakula. Chochote kile kinacholiwa mimi nakula. Hewa, hicho ndo ninachokupendea mdogo wangu. Kwanza una heshima, alafu pia yani hujishikishiki chochote kile unakifanya. Unaishi maisha ya Kiswahili na hivyo ndo inavyotakiwa, usiwe kama watu fudenge. Sasa hata ikitokea umetrendi, sijui umekuwa maarufu, endelea kuwa hivyo hivyo, tutakuwa pamoja. Sawa blaza, mimi nakuelewa sana. Nitaishi kwenye mwenendo huu huu, sitabadilisha staili ya maisha. Na utafika mbali mdogo wangu, hutaamini. Endelea kuwa hivyo hivyo. Mama muuza, tuletee chapati 4 4 na maharage.
Abe, Sam, ni kweli bonge la dada amekwenda kufanya kazi za kiofisi kwenye kampuni yenu ama kuna kazi nyingine tofauti? Naomba uniambie ukweli please. Niambie ukweli. Bonge la dada amekwenda kufanya kazi za kiofisi kwenye kampuni yenu?
Kwani wewe unahisi anakwenda kufanya kazi gani?
Mimi sijui, na ndio maana nimekuuliza wewe Sam. Na unajua ni kitu gani kinatembea kwenye moyo wangu sasa hivi? Nampenda sana bosi Guram, unalielewa hilo. Ndio maana nakuuliza. Je, Guram kamchukua bonge la dada kwa sababu ya kuwa naye kimahusiano ama amekwenda kufanya kazi kweli?
Je, kwa mfano nikakuambia kwamba bosi Guram amemchukua bonge la dada kwa sababu ya kuwa naye kwenye mahusiano, utafanya nini Bi Kachala?
Ui!
No, usifanye hivyo Bi Kachala. We are in the public place. Tupo kwenye sehemu ya hadhara. Kuna watu wengi hapa wametuzunguka. Sasa ukitia kelele namna hiyo, unataka kutengeneza attention gani kwa watu?
Bosi Guram amemchukua bonge la dada ili kuwa naye kwenye mahusiano, si ndio?
Sijasema hivyo mimi. I was just asking question. Nimeuliza tu swali. Je, kwa mfano bosi Guram akiwa amemchukua yule binti kwa sababu ya kuwa naye kwenye mahusiano, utafanya nini?
Kwa sababu nampenda Guram na sitamani kuona na mwanamke mwingine. Ni kama iko hivyo kwamba amemchukua yule binti ili awe nayo kwenye mahusiano. Nitakwenda kukinukisha. Na kwenda kukinukisha huko huko kwenye kampuni.
Lakini kumbuka mlikubaliana na Guram alikupa pesa zake, si ndio?
Mimi nimemuuzia mfanyakazi na sio mbunye. Sasa kama yeye kaigeuza mbunye, is out of agreement. Ni nje kabisa ya makubaliano, na mimi siko tayari kuona bosi Guram anakuwa na mahusiano na bonge la dada. Hilo swala haliwezekani. Niambie ukweli Sam.
Mimi kwa kweli kwa sasa bado sijui chochote kinachoendelea kwa sababu sijui bosi Guram atamweka kwenye kitengo gani yule binti exactly, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa asije akanishusha cheo akampandisha yeye cheo, itakuwa ni madhara kwangu. Kwa hiyo nitakupa information kivyo vyote vile. Nitakwambia kwamba yule binti anafanya kazi hii, labda kama kapelekwa pale kwa sababu ya kumtumikia bosi pia nitakwambia, lakini for this time I don't know anything.
Okay, sawa.
Lakini tabia yako hiyo ya kupiga nduru mbele za watu sijapenda.
Ui!
Sasa anakabwegele au?
Yaani sijui tu umenitia nini we baba, kwa sababu ghafla tu unajikuta tayari nishaanza kukupenda. Yaani nakupenda tu pasipo sababu.
Mi mwenyewe nilikuwa nakushangaa sana binti, kwa nini unashindwa kuzijali hisia za bilionea mwenzako? Anatamani kupata hii nafasi, yaani nafasi tu ya kuja kukaa na mimi kwenye hili kochi na kuzungumza mambo mawili matatu, anaikosa. Wewe unapata nafasi kweli Hadi ya kuwa na mimi chumbani bado unaleta ukakasi. Nilikuwa nakushangaa sana binti. Nilikuwa nalishangaa hilo kwamba huyu binti amepatwa na nini? Shida yake ni nini hasa?
Ni uoga tu, hofu, mashaka. Nilikuwa naogopa.
Ona, sasa ulikuwa unaogopa nini binti? Wakati mimi ni mtu safi kabisa. I'm a good person. Na pia nikishapenda mtu nimempenda kweli. Hakika wewe nimekupenda kutoka moyoni. Na kila kitu utakachokitaka utakipata hapa. Hamna shida ndogo ndogo hapa.
Alafu yule kaka watu uliomfukuza kazi bosi Gura
Achana na hiyo mbuzi. Sitaki kusikia kabisa kuhusu huyo. Achana naye kwa sababu tayari kashanikera na nishamfukuza kazi. Mimi nikishafukuza mtu nimefukuza tu. I say, unajua mimi sipendi usumbufu. We nani? Mie Ngunga. Ngunga, kuna nini tena? Hebu ingia. I say, kuna shida gani unashindwa kunipigia simu unakuja kunidisturb? Ngunga, you know I don't like any disturbance. Kwa nini we, au kazi umeshindwa? Umechoka kazi na wewe? La hasha, sijachoka. Sasa si ungenipigia simu? Stupid. Very stupid boy. Kuna shida gani? 23 bosi. 23 gani tena? Wale vijana wa hovyo namba chafu. Wamefanya nini? Wamepinchula kila pembe ya mapokezi nya tupu.